Utaratibu mpya, ongea na diwani. Tutakuwa na utaratibu mpya wa kuongea na diwani katika ofisi ya kata kila Jumatano, kuwasikiliza wananchi, lakini pia kutatua na kuona namna ya kuweza kuwasaidia katika changamoto mbalimbali. Ongea na diwani nimeona ni sehemu mojawapo ambayo wananchi sengine wanakosa fursa ya kukutana na viongozi wao, kuwapa kero na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mimi pamoja na ofisi yangu ya kata tumeanzisha mpango mkakati wa kuongea na diwani. Kwa wananchi wataongea na diwani kwa kupigia simu ama kwa kuja ofisini, lakini pia tutakuwa na wataalamu ambao tutawaacha online muda mwingi. Kutapokuwa na jambo la shule, upande wa sekondari, upande wa shule ya msingi, upande wa afya, upande wa maendeleo, tutaunganisha mawasiliano hayo ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata majibu stahiki kwa kile ambacho wanakwenda kuuliza. Kwa hiyo niombe wananchi na viongozi wenzangu katika halmashauri hii ya kata ya wilaya kupitia kata ya Mji Mwema, na watambulisha rasmi, tutakuwa na jambo la kuongea na diwani. Tutaanza kuanzia Jumatano, lakini taarifa ya Jumatano tutaanza baada ya kumaliza ziara ya kutembea katika mitaa yetu yote na kuongea na wataalamu. Baada ya ziara kwisha, ni kuanzia tarehe 7, tarehe 8 mwezi wa 5 tutaanza rasmi ratiba ya kukaa ofisini kuanza kuongea na diwani ili kuweza kutoa na kuondoa changamoto mbalimbali ndani ya kata ya Mji Mwema. Tutaanza tarehe 27 ya mwezi huu wa 4 ya kiserikali mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 5. Dhamira kubwa kwanza kuongea na wananchi, ya pili kusikiliza kero, na tatu kuona namna gani ya kuweza kuzitatua zile kero. Nikasema kupitia mkutano huu wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, niwaombe viongozi wenzangu tushirikiane na ofisi ya kata kupitia diwani wenu Mji Mwema. Napokwenda kuongea na wananchi, kuwatembelea wananchi, basi niombe tuhamasishe wananchi waweze kujitokeza katika mikutano hiyo, kwa kuwa nitakuwa na viongozi mbalimbali wa kata ambao watakuwepo katika msafara huo. Atakuwepo mratibu elimu kata, atakuwepo polisi kata, watakuwepo walimu wakuu wote, watakuwa viongozi wa taasisi ya kituo cha afya cha Mji Mwema, watendaji wa kata, maafisa maendeleo wa kata. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na timu kubwa kwa ajili ya kuja kuwasikiza wananchi na kuondoa changamoto na kero na kujibu maswali katika mikutano hiyo. Kwa hiyo niombe viongozi wenzangu tushirikiane kuhakikisha kuwa serikali inapokuja huko basi inapata wananchi ili kuja kusikiliza, lakini pia kuweza kutatua changamoto na kero ambazo wanakuwa nazo katika mitaa. Kwa hiyo tutaanza tarehe 27, tutaanzia Mji Mwema A, lakini pia tutamalizia pacha Mji Mwema B, lakini pia tutaongea na watumishi wa kituo cha afya cha Mji Mwema, tutaongea na baraza la usuluhishi la kata, tutaongea na walimu wote wa kata ya Mji Mwema. Kwa hiyo ratiba itakuwa ni ndefu, lakini itakuwa ni kila siku kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 7 tarehe 8 ya mwezi wa 5 ratiba hiyo itakwenda kukoma. Kwa hiyo niombe mnipe ushirikiano wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa chama, makatibu na wenezi, kuhamasisha wananchi ili kuhakikisha kuwa wananchi wanajitokeza kwa wingi katika mikutano ya kuongea na diwani. Kata Mji Mwema tuna soko letu ambalo limekuwa na changamoto la uhitaji wa watu wamekuwa sio wengi sana kama ilivyohitajika. Sasa tumeona tuanzishe soko la jioni. Kwa hiyo nikasema pia jambo hili kwanza niongee na viongozi wa chama, nanyi muweze kuliona na mtumie fursa hii kuwa katika soko letu la Mji Mwema hapo katika mtaa wa Pachani B, Mji Mwema B, tutakuwa na soko la jioni. Itaanza kuanzia mwisho wa mwezi huu, kwa kuwa tutakutana na viongozi wa soko kuwaeleza utaratibu namna gani wa kufanya ili kuhakikisha kuwa soko linakuwa na watu kwenda kuchukua mahitaji ya jioni. Maana watu wamesema kwenda Mfaranyaki, kwenda Bomba Mbili ni mbali jioni. Kwa hiyo tumeona sasa tutumie fursa hii tuwe na soko la jioni ili wananchi wa kata Mji Mwema baada ya kwenda Mfaranyaki, kwenda Bomba Mbili, basi waanze kufika hapa Mji Mwema. Kwa hiyo wale ambao wana bidhaa zao ambazo wanatamani kuzileta jioni katika soko la Mji Mwema, basi viongozi wa chama pamoja na wananchi ambao mnaongoza, basi ni fursa hii sasa kwenda kuwatangazia. Tutaanza soko la jioni kuanzia mwezi wa 5 mwanzoni, ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma stahiki ndani ya kata ya Mji Mwema.
Kila mmoja ana nafasi yake. Ningeombeni hivyo ndugu zangu wa Mji Mwema, tufanye kazi kwa pamoja, ushirikiano yenye upendo. Tukifanya kazi yenye upendo, kila kitu kitakwenda kiufanisi kabisa. Tafadhali tuwe na ushikamano, tuwe na upendo. Maana tukiwa na upendo tutakuwa na ushirikiano, tutakuwa na mshikamano.
Tufanye kazi kwa bidii kama tulivyoamua kuomba sisi wenyewe. Hakuna aliyosema anaomba ili apate riziki.